Pale nilivyoitwa na mtendaji wa kata akaniambia, bwana, fedha zimekuja, kwa hiyo tunatakiwa tuendeleze hili jengo. Unadai milioni 19, utalipwa fedha zako, lakini jengo hili liendelee. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa masikitiko makubwa, jengo lile pale akawekwa mtu mwingine akamalizia kupaua, mpaka ninavyoongea na wewe jengo lile linaendelea, lakini mimi sikupewa hata shilingi 10 iliyopandisha jengo mpaka kufika pale. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimeshtakiwa na kampuni ya Tanga Cement kwa sababu nilichukua simenti zao zaidi ya 800 kwa ajili ya kazi hizi hapa. Nimepelekwa mahakama ya mwanzo iliyoko kule Inaboishu na nimetakiwa kulipa na nimeshaendelea kulipa. Nimeuza fuso yangu nikalipa, mpaka sasa nimebakiza kulipa shilingi milioni 8,500,000 ambayo nadaiwa na kampuni ya Tanga Cement. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimefanya kazi nyingi katika wilaya hii ya Monduli, lakini kwa sasa nimefika mahali sihitaji kuomba kazi katika wilaya hii kwa ajili ya maneno ambayo siwezi kuyatamka, yanaumiza moyo sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, juzi nilimpigia mkurugenzi. Kama wewe mkurugenzi, nimekuja huko mara nyingi, nisaidia hata milioni 20. Kuna benki wananidai, document nayo hapa. Nimedaiwa kwa muda mrefu. Nyumba yangu ya kwanza iliuzwa. Leo wamekuja wanataka kuuza nyumba ambayo wanakaa watoto wangu. Kwa roho inaniuma sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa kweli ilibidi juzi nitoe gari yangu aina ya V8, nikaitoa ile gari yangu ili kuepusha nyumba ya watoto wangu, nikaenda kuiweka rehani kwa dada mmoja pale mjini anaitwa Cash Point. Nikachukua shilingi milioni 30, nikaenda kuwalipa wale benki, kabakia shilingi milioni 11. Baada ya kuwapa wale, ndio gari yangu iko kule. Kwa hiyo iko kwa ajili ya riba ambayo ni 20% ya ile fedha ya milioni 30 kila mwezi. Huu ni mwezi wa tatu unaenda, riba imezidi kupanda. Yule dada ananisumbua, hata ukitaka kila kitu nitakuonyesha mkuu wa mkoa. Nimefilisika, nimerudi nyuma kwa kazi hizi ambazo sijalipwa mkuu wa mkoa. Nimepata maumivu ya moyo, nikatibiwa hospitali ya Jakaya Kikwete kwa muda wa miaka 3. Nimefanyiwa operation ya moyo. Nimekuja nikamweleza mwenyekiti wa halmashauri. Kila nikija nikieleza mimi sina ninachopata. Lakini kilichoniuma kikubwa ambacho kimepelekea leo nije mbele yako ni baada ya kuona fedha zimeletwa na mimi sikupewa hata 100, na ile kazi akapewa mtu mwingine. Nikiuliza naambiwa maelekezo kutoka kwa mkurugenzi yamesema tumpe mtu mwingine, wewe hutaki kupewa kazi katika wilaya ya Monduli. Nikasema wema wangu ndio ulioniponza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimeteseka kwa muda mrefu sana. Hii afya yangu unaoniona ni Mungu amenirudishia kwa ajili ya utukufu wake. Mpaka sasa nimeshindwa kufanya mambo mengi. Ukipita Ngaramtoni ya chini utaona nilikuwa na maroli mengi sana. Mengi yamebaki pale sijayauza kwa ajili ya familia yangu, lakini mengine yameangukia Roksale na sijalipwa kabisa hizo fedha. Kwa sasa vifaa vya 5J Building Material Supply ambavyo vimesupplywa kwenye shule za Monduli ni shilingi milioni 83 ambazo taarifa hizi ziko mkononi kwa mkurugenzi. Kila mkurugenzi nimeshapeleka barua zaidi ya 30 na zote ninazo, lakini sikuwahi kupata majibu. Kipekee nimshukuru mkurugenzi wa sasa ambaye amenipa majibu na kushughulikiwa kwa baada ya kwenda TAMISEMI nikamwona katibu mkuu, naibu katibu mkuu akapiga simu kwa afisa elimu wa Monduli Sekondari. Baada ya hapo kuja ndio nikashughulikiwa nikapata certificate. Certificate hizo hapa, hizi hapa ninazo, ambazo majengo yana miaka 6 7, lakini ilikuwa milioni 205. Sasa kwa ajili ya kukatwa certificate hizo hapa nina kiasi certificate yenye thamani ya shilingi milioni 171. Na ukijumlisha vifaa ambavyo ninadai ni milioni 83. Ukijumlisha na kuja milioni 200 karibu na 50 na kitu. Lakini mheshimiwa, nikamuuliza engineer, unakataje certificate retention wakati majengo yana miaka 6 7 yanatumika? Akasema utaratibu ndio unavyofuatwa. Mimi nikasema sio mbaya, nipewe hicho kitu kidogo, baada ya muda nitaandika barua kuomba kupewa hizo retention zangu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa masikitiko makubwa ninakuomba unisaidie. Watoto wangu walikuwa wanalia kwa sababu walikuwa wanampoteza baba yao. Mheshimiwa Isaac anafahamu, diwani wa Meserani wanafahamu, mwenyekiti Lekinyi wa Kipoko wanafahamu, wote wanafahamu. Baada ya hapo, ambacho kimeniuma zaidi, Mheshimiwa DC ambaye alikuwa anaitwa Mwaisumbe, nakumbuka kwa jina moja tu, wakachangisha fedha zaidi ya milioni 400. Wakatoa malipo yale wananchi wasitulipe sisi. Wakasema malipo hayo yaende halmashauri ya wilaya ya Monduli, alafu wazabuni wote walipe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika malipo hayo sikufanikiwa kupata hata shilingi 100, zaidi ya kufanya kazi ambazo baada ya Rais Magufuli kutamka elimu bure, wanafunzi wakawa wengi, mabweni ya kulala yakawa hamna, madarasa ya kusomea yakawa hamna. Sisi tuliojitolea haya ndio tunaoyavuna. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nisikupotezee muda, naomba msaada wako babangu.
Ili tu mali yangu, hata kile kinyumba ninachoishi kisije kikauzwa. Magari ya watoto yameuzwa, lakini kile kinyumba tu kisije kikauzwa.